Ni kwamba kufunga hakuongezi upako. Kufunga, mtu anasema hivi, nikipiga tatu kavu nikienda nikamwombea mgonjwa amepona. Kinachoponya mgonjwa sio tatu kavu zako ulizoziomba. Kinachofanya mgonjwa anapona ni kwamba wakati ule ukiwa umefunga, umewadabisha mwili. Mwili ulivyoadabishwa, umekuwa under subjection, umekuwa chini ya utawala wa nafsi. Nafsi inataka nini? Nataka kufufua, nataka kuombea mgonjwa. So kwa sababu mwili umewadabisha, nafsi imeelewa, ikatuma signal kwenye mwili, mwili ukaacha kufanya mambo mengine yote. So ukienda kuombea mgonjwa anapona, wewe unaamini ni zile tatu kavu. Sasa tatu kavu ambazo unafunga kesho unaenda kuzini, hazina maana. Hivi unajua Mungu asemagi hivi, 90 alikuwa mtakatifu, 10 akakosea, acha nimsamehe kwenye 10. Mungu hana hiyo. Mungu anasema uwe mtakatifu hata kufa. So ikibidi kufa kufa, lakini umaintain nini? Kuna mauti hapa. Dawa ni moja tu. Unasema tuka uongo tu, una survive. Ukisema hivi Mungu ajua, ni kweli hekima itakuokoa, lakini kanuni ya utakatifu imekutoa. Pale pale ukitoka tu pale parapanda ikilia, unaenda wapi? So dawa yako ni moja, parapanda isilie, utubu. Na mtu anayefanya dhambi ili atubu ni mtoto. Ni kweli utasamehewa, lakini tayari ni nani? Mtoto. Ni mtoto. Yaani eti kabisa unasema hivi, sisi tumeokolewa kwa neema. Nani aliyekuambia neema inakupa halali kufanya dhambi? Paulo anahoji swali, je, tudumu katika dhambi kwa sababu neema ipo? Anasema la hasha, isiwe hivyo. Neema kazi yake ni nini? Ni kukuwezesha kufanya mavitu kwa uwezo usio wa kawaida, lakini haikupi uhalali wa kufanya dhambi. So hatuwezi kumshawishi Mungu na mifungo. Tunamshawishi Mungu kwa nini? Kwa usafi wa mioyo yetu. Kufunga ni mojawapo ya njia ya kukufanya wewe uwe safi, lakini sio kanuni inayomshawishi Mungu akupe. Yaani Mungu na uungu wake hawezi kukunyanyasa wewe ushinde na njaa ili akupe. Ila limwili hilo lina tabia moja ya kutamani vitu vya dunia hii. Kwa njia pekee nafsi inatambua namna ya kuadabisha huu mwili. Nafsi inakuambia unyime chakula. So unaunyima chakula mwili, na ni kweli ukiwa umefunga huwezi kutamani mambo ya ajabu. Mzee una tatu kavu. Mdada huyu hapa, hata waambie mzee, utasema tu Bwana akae nanyi. Nafsi imewadabisha mwili. So mifungo kazi yake kubwa ni kuadabisha mwili. Mifungo haimvuti Mungu. Mifungo inaadabisha mwili. Mwili ukiadabishwa vizuri, Mungu anafunuka. So Mungu yupo, lakini kwa nini hafunuki? Mwili umeweka kizuizi. Mwili ukiadabishwa, Mungu anafanyaje? Anafunuka.